Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Kipindi hiki siku hii ya leo tumebahatika kuwa na mhandisi injinia Rejea Ng'ondya ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MTUWASA hapa mkoani Mtwara, na kwa namna moja tutazungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji. Falsafa hii imeasisiwa na mkuu wetu wa mkoa Kanal Patrick Sawala, na yeye kwa nafasi yake amewiwa kutamani kuwaona viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali wanaishi falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji ili kuonyesha ni kwa namna gani wanavyotekeleza majukumu yao ya kutoa huduma kwa jamii katika nyanja mbalimbali hususan katika hii sekta ya maji. Pengine nikukaribishe sana kiongozi kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kina falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Labda pengine kwa nafasi yako injinia, tunapozungumza kuhusiana na falsafa hii, nyinyi kama MTUWASA mnaiishi vipi falsafa ya Mtwara na uwekezaji ambayo imeasisiwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanal Patrick Sawala? Karibu sana.
Asante sana ndugu mwandishi. Niseme kwa niaba ya mamlaka kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuja na falsafa hii kwa kipindi hiki ambapo inaenda kutuweka mahali pazuri kama wananchi wa Mtwara. Kwa ujumla falsafa ya uwekezaji sisi kama mamlaka tunaiishi vizuri na tunaifurahia na tunaitekeleza kama ambavyo inapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumeipokea kwa 100% na kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na sekta ya maji ambayo ndio kwenye eneo letu hasa la msingi tunaiishi vile ambavyo inatakikana.
Naam, labda tukija tukizungumza sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MTUWASA hapa Mtwara ikoje?
Hali ya upatikanaji wa maji kwa upande wa maeneo ambayo tunahudumia sisi kama Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mtwara imegawanyika kwenye makundi mawili. Tukianzia na mjini. Mjini hali ya huduma ya maji na upatikanaji wa huduma ya maji sasa hivi ni 87%. Na kwa mujibu wa ilani ya chama sisi tunatakiwa kwa ifikapo 2025 tuwe tumefika 95. Lakini tunaiona, tuna matumaini ya kwamba kufikia mwakani kwa kazi zinazofanyika kubwa na mamlaka na kupitia serikali hasa kupitia Wizara ya Maji ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Aweso, kazi kubwa zinafanyika na tuna uhakika kwamba tutaifikia 95% ifikapo mwakani.
Okay. Naam, labda pengine sasa tukizungumza hii falsafa ya Mtwara na uwekezaji, tunashuhudia mkoa wetu wa Mtwara sasa umekuwa ukipigiwa chepio sana katika kuhakikisha wawekezaji wanakuja wa kutosha, lakini tunaishuhudia miundombinu mikubwa ya serikali ambayo imewekezwa katika mkoa wetu wa Mtwara, hususan hospitali ya kanda pale ambayo tunayo hospitali ya kanda ya kusini ambayo sasa ni kubwa na inahudumia upande wa kanda ya kusini pamoja na nchi za jirani. Pengine kwenu nyinyi mmetumia fursa ya aina hipi kuhakikisha eneo la hospitali ya kanda ya kusini linapata huduma bora ya maji ambayo inaweza ikaleta tija na hatimaye hii falsafa ya Mtwara na uwekezaji iendane sanjari na nyinyi kuitumia fursa hiyo ambayo inafanania kwenye eneo lile la hospitali ya kanda ya kusini?
Ndugu mwandishi, niseme tu kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba tunaishi falsafa ya uwekezaji. Wewe mwenyewe umetaja kwa kuanzia tuna hospitali kubwa ya kanda ya Mitengo ambayo inahudumia kusini yote na ikiwezekana na majirani zetu wa Msumbiji. Kupitia ile hospitali sisi tumetekeleza mradi ambao nadhani utapata taarifa zake za kina baadaye. Tumetekeleza mradi ambao unalenga kuboresha hali ya huduma ya maji kwenye ile hospitali. Na kupitia huo mradi maanake tumetengeneza mazingira mazuri kwa watu kuvutiwa kukaa Mtwara kwa sababu kuna huduma ambayo imeboreshwa. Lakini pia kwa mjini penyewe hapa pia tunatekeleza mradi wa uboreshaji wa miundombinu ambayo taarifa ya kina na pia tutakupatia. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba mradi huu ndio ambao nimekwisha kusema kwamba unatupa uhakika wa kwenda kufikia yale malengo ya ilani Ya mwaka 2025, kwa sababu mradi huu ni mradi mkubwa, ni mradi ambao una wa gharama ya shilingi bilioni 19 na unalenga kufanya maboresho ya miundombinu kuanzia uzalishaji, usambazaji, lakini pia na ugawaji na mambo mengine ambayo yanahusiana na ugawaji wa maji huko mjini. Kwa hiyo tunatarajia tu kwamba kupitia huo mradi utaweka mazingira mazuri ya ukaaji, watu wapende kukaa Mtwara kwa sababu huduma ziko vizuri. Ndio maana nasema tunaishi falsafa. Lakini pia tumepewa mradi mkubwa wa chujio kama ambavyo umesema hivi karibuni mwaka jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari alifika hapa akafanya uzinduzi wa mradi wa chujio. Hii pia nimeleta fursa nzuri, pata mtu ana uwezo sasa kuwa huru kuja na nguo zake nyeupe kama niliyovaa mimi, anaishi nayo hapa na anaifua kwa kutumia haya maji. Kwa hii kwa ujumla ni kwamba tumeboresha zaidi huduma zetu za maji kwa upande wa ubora. Lakini pia ipo miradi mingine ambayo inaendelea kwa kasi. Kwa hiyo yote kwa ujumla mimi niseme tu kwamba kwa kweli serikali ya awamu ya sita imeupiga mwingi unaoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Jemedari Aweso. Lakini pia tusahau viongozi wetu akiwepo mbunge, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana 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 ili kwa ujumla tuweze kuishi hii falsafa.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, sisi tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Mtwara na Uwekezaji, Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimeasisiwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala. Tunaendelea kufanya mazungumzo hapa na injinia Rejea Ng'ondya, na tunazungumza naye hapa masuala mbalimbali kuhusiana na mapinduzi ya sekta ya maji hususan katika mamlaka hii ya MTUWASA ambayo ipo hapa Mtwara. Na hakika tumepata kujua na kusikia mengi ambayo amejaribu kueleza kinaga ubaga kuhusiana na namna ambavyo wanajiimarisha katika utoaji wa huduma za maji ambazo ili ziweze kwenda kuleta tija na hatimaye ziongeze fursa za kiuwekezaji katika mkoa wetu huu wa Mtwara, hususan katika eneo hili. Mimi niseme tu kwamba nitarejea baada ya muda mfupi ili niweze kuendelea tuzungumze naye hapo mambo kadha wa kadha mengine, kwa sababu natamani kuniambia vitu vingi ikiwemo anieleze mpango wa serikali kwa bajeti wa mwaka fedha huo 24/25 kwa wamejipangaje katika kuhakikisha wanaendelea kuimarisha huduma za maji katika eneo hili na namna ambavyo watawafikia wateja wengi zaidi ili kuhakikisha kila Mtanzania na mwanamtwara anaweza kupata huduma ya maji. Natamani kuzungumza hapa na muhusika anayehusika na masuala ya baadhi ya miradi, atueleze ni namna gani wanavyoitekeleza kwa namna moja ama nyingine. Baada ya hapo, kiongozi, nitafanya tena na wewe mazungumzo. Mtazamaji, tuendelee kuwa pamoja, tutarejea baada ya muda mfupi. Langu jina ni Mohamed Kemkem, tuendelee kuwa nasi na hichi ni kipindi cha Mtwara Yetu. Mtazamaji, kama nilivyoweza kusema kwamba nitarejea tena na nimerejea hapa nikiwa na afisa anayehusika na masuala ya usimamizi wa miradi ambayo inatekelezwa sasa hivi kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa MTUWASA, ambapo kimsingi tumemsikia mkurugenzi mtendaji mhandisi Rejea Ng'ondya, na amezungumza nasi mambo kadha wa kadha kama tulivyoweza kumsikia kwa awali, ambayo tutamrudisha tena tuketi naye hapa tuzungumze naye. Pengine kaka, ujitambulishe na utueleze kwa sasa mamlaka hii ya MTUWASA mmekuwa mkitekeleza miradi ipi kwa namna gani na nahisi inaenda kuleta mapinduzi kiasi gani kwa namna mnavyoitekeleza? Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Engineer Fikiri Pascal, ni mkurugenzi wa idara ya ufundi. Kwa upande wa miradi, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mtwara, MTUWASA, tunaendelea na utekelezaji wa miradi kama minne ambayo inaendelea na mingine ipo kwenye hatua kukamilika na mingine imekamilika. Tukianza na mradi wa kwanza, ni mradi wa kuendeleza chemchem za Kipokoso. Ule mradi una lengo la kupeleka maji katika hospitali ya kanda ya kusini ya Mitengo. Mradi ule una gharama ya zaidi ya bilioni 1.1 na dhumuni au utekelezaji sasa wa mradi ule mpaka sasa tunapozungumza uko zaidi ya 80%. Na hivi tunavyosema tayari tumeshakamilisha ulazaji wa bomba la kutokea kwenye chanzo kufika katika hospitali ya kanda, ukarabati wa nyumba zetu za mitambo Mchuchu, na kazi kubwa ambayo inaendelea kwa sasa ni ujenzi wa tenki lita 200,000. Kwa sasa naweza nikasema kupitia mradi huo sehemu ya mradi tayari umeshaanza kutumika, hususan kwenye upande wa mabomba.
Tumeshaanza kuilisha hospitali kwa kupitia chanzo chetu cha zamani. Kwa hiyo kwa sasa hospitali imeshaanza kunufaika na mradi kwa kupata maji baridi ya chemchem yanayozalishwa katika kituo cha Mchuchu. Kwa hiyo tuna imani sasa kukamilika pia kwa hilo tenki tunaendelea, upatikanaji wa maji sasa katika hospitali ya Mchuchu utaimarika, hospitali ya kanda ya Mitengo, lakini pia na baadhi ya maeneo yanayozunguka hospitali hususan kata ya Mitengo pia nao itanufaika na mradi huu.
Naam, miradi mingine ambayo unaweza kusema ambayo imebaki.
Asante. Mradi mwingine ambao tunaendelea kutekeleza ni mradi sasa huu mradi wetu mkubwa wa maboresho ya miundombinu Mtwara mjini wenye gharama ya zaidi ya bilioni 19.6. Mradi huo sasa unaendelea kwa kasi, tunaendelea na ulazaji wa mabomba kutokea kwenye chanzo kuyaleta kwenye tenki tunalijenga lenye ukubwa wa lita milioni 6, lakini pia kutakuwa na mabomba sasa madogo madogo ambayo yatadili sasa kwa kupeleka maeneo yale ambayo yaliyokuwa na mbali kwa wananchi ambao waliokuwa mbali na miundombinu. Tuna zaidi ya kilomita 60 kwa ajili sasa ya kusambaza kuweza kuwafikia wananchi wote. Mradi huu sasa hivi uko 60% na unaendelea kwa kasi. Lakini pia kwa upande hapa mjini pia tuna mradi wa ujenzi wa tenki lita 500,000 eneo la airport. Mradi huu tayari umeshakamilisha na umeshaanza kutoa huduma. Mradi huu ulikuwa ni kwa lengo sasa la kuongeza upatikanaji wa maji upande wa kata Mtawanya, lakini pia upande wa Mbae, na kwa sasa umeshakamilika mradi kama mradi, lakini kwenye upande wa utoaji wa huduma eneo la Mtawanya na Mangamba tayari wameshaanza kunufaika, yanapatikana maji kwa masaa 24. Kwa upande wa Mbae ukamilikaji wake umebakia muda mfupi sana, kwa sababu tayari mabomba yameshalazwa, kazi iliyobakia ni maunganisho. Lakini pia kwa upande wa Nanyamba mji ambao pia ni eneo letu la huduma, nako pia kule tumepata mradi wenye thamani ya bilioni 5.6. Mradi ule utahusisha, tutajenga tenki kubwa la lita milioni 1, pia tutafufua chanzo chetu na pia tutalaza mabomba yenye zaidi ya kilomita 22, zaidi ya kilomita 28. Mradi huo kwa sasa tumepata fedha ya malipo ya awali ya mkandarasi na tayari ameshakabidhiwa na mkandarasi yuko site. Kwa sasa anaendelea na usanifu wa mradi, ndio kazi zinazoendelea kwa sasa, na ameshaanza kufanya usafi wa visima, tunaita flush na pump test, kwa ajili sasa ya kupima wingi wa maji yaliyopo ili kuweza sasa kununua pump kulingana na capacity ya visima. Kwa hiyo kukamilika sasa kwa mradi ule, tuna imani sasa upatikanaji wa maji katika mji wa Nanyamba utaimarika, kwa sababu lengo ni kufikia zaidi ya 85% kama ilani inavyotusema, na hapa mjini ni kufikia 95%. Kwa hiyo sasa kukamilika kwa miradi hiyo yote, upatikanaji wa maji wa mjini tuna imani tutaimiti ile 95% na Nanyamba pia tutafikia hiyo asilimia.
Naam, labda pengine sasa miradi hii ina target muda maalum ya kukamilika au ni miradi endelevu ambayo kimsingi itakuwa inaendelea kulingana na wakati?
Mradi una target ya kukamilika. Kwa mfano tukienda mradi wetu huu mkubwa wa bilioni 19, tunatarajia katika kufikia mwezi Septemba 2025 huu mradi tuwe tumeshaukamilisha. Kwa upande wa Nanyamba pia kufikia Julai 25 nao tunatakiwa tumeshaukamilisha. Mradi wetu wa Kipokoso kama nilivyosema uko zaidi ya 80% mpaka kufikia mwezi Novemba mwaka huu tunatarajia mradi huu umekamilika.
Na mtazamaji, kama tulivyoweza kumsikia, huyo ni afisa kutoka pale ni mkurugenzi huyu wa ufundi kutoka pale Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MTUWASA, na amejaribu kutueleza namna wanavyoitekeleza miradi hii ambayo kimsingi inaishi falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Tuendelee kuwa pamoja na tutarejea baada ya muda mfupi. Hii ni Mtwara Yetu na ni kipindi kutoka hapa Mtwara Online TV. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tulivyoweza kusema, tumerejea hapa sasa na tupo tayari tena na mhandisi Rejea Ng'ondia ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa MTUWASA, na pengine kama tulivyoweza kuzungumza awali, tuligusa hapa kuhusiana na serikali. Tumeishuhudia serikali sasa hivi inaitazama mkoa wa Mtwara kwa jicho la kipekee sana, hususani katika mkoa wetu huu kupitia uwekezaji wa fursa na kuletwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kufanya uwekezaji mkubwa.
Wa miundombinu na mambo kadha wa kadha. Tumeshuhudia kwenye mabarabara, tumeshuhudia kwenye sekta ya maji, kwenye maeneo tofauti mpaka huduma za kiafya. Pengine Wizara ya Maji kupitia mwaka wa fedha wa 24/25 iliweza kufanya nini kuhusiana na mamlaka hii ambayo inaenda kuchochea maendeleo ya mkoa huu wa Mtwara ambayo yataweza kwenda kuleta tija na hatimaye tuiishi falsafa ya Mtwara na uwekezaji?
Asante sana ndugu mwandishi, nikiri kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa awamu ya sita kwa mwaka wa fedha 2024 imekwenda kufanya makubwa. Ukiangalia miradi yote ambayo tunaenda nayo tunaendelea kuitekeleza kwa mwaka huu, ina jumla ya bajeti ya bilioni zaidi ya 26. Hii ni fedha nyingi sana. Yote hii imelengwa kwa ajili ya wananchi wa Mtwara. Umeona tuna mradi wa bilioni 19, tuna mradi wa bilioni 5.6, tuna mradi wa bilioni 1. Kwa kweli hiyo ni miradi iko ndani ya Mtwara na sehemu kubwa inalenga mji wa Mtwara. Ndio maana nikiri wazi, ninaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upendeleo mkubwa kwenye sekta ya maji kwa ajili ya wananchi wa Mtwara. Lakini pia nipongeze sana Wizara ya Maji. Nikianza na waziri mwenyewe Jumaa Aweso, amekuwa mstari wa mbele sana kuipigania Mtwara kwa ajili ya kuboresha hali ya huduma ya maji kwa wananchi wa Mtwara. Lakini pia katibu mkuu, naibu waziri na naibu katibu mkuu wote kwa ujumla na management ya Wizara ya Maji wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia ni shukuru kuna mshikamano mkubwa pia tunaupata kupitia serikali yetu ya mkoa, wilaya, lakini pia na waajiri wetu wa ilani wenye duka lao wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyojiwekea. Kwa ujumla, kwa kweli ipo kazi kubwa sana ambayo imefanyika kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa awamu ya sita.
Naam, je, pengine kuelekea fursa hii ambayo tunaizungumza ya Mtwara na uwekezaji, upo mkakati wowote unaoendelea kuhusiana na utumiaji wa mto Ruvuma ili kuyaboresha maji hayo ili tuongeze tija ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Mtwara hususan katika mamlaka zetu hizi ambazo zinahudumia maji? Upo mkakati huu ambao serikali pengine wameweka?
Labda mwandishi, hili la mikakati, labda nieleze tu kwamba haya ambayo tumekuwa tukiongelea kuhusu miradi ni kama tunatekeleza ule mkakati wetu wa muda mfupi na wakati ambao unalenga at least kuanzia hapa tulipo mpaka miaka mitatu. Kama unavyojua kwamba shughuli yetu ya utoaji wa huduma ya maji yenyewe huwa sio kwamba imesimama ni static, hapana, hii ni dynamic. Ni kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda watu wanaongezeka, yani watumiaji wanaongezeka. Kwa maana hiyo hata mahitaji yanakuwa. Kwa sisi tunavyoitazama Mtwara kwa maana ya miaka 10, 20, 30 ijayo, Mtwara hii inahitaji kupata chanzo mbadala ambacho sisi tunakitazama mto Ruvuma kama unaweza kutufaa kwa kufikia malengo hayo. Kwa hiyo niombe tu kwamba jitihada hizi za kuendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa mto Ruvuma ziendelee, kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu ninajua serikali ina nia ya dhati. Ilishakamilisha masuala ya usanifu, sasa hivi kwenye hatua ya kutafuta fedha. Kwa hiyo niombe tu wizara iendelee kutafuta fedha kwa sababu Ruvuma ndio majibu ya Mtwara kwa siku za baadaye.
Naam, tunashuhudia katika mkoa wetu huu wa Mtwara pengine watu wengi wanaongezeka kama ulivyoweza kuzungumza na nyinyi mnafanya kazi kulingana na ongezeko la idadi ya watu, lakini tunashuhudia magari mengi yanakuja kwa ajili ya kupatia huduma za makaa mawe. Tunashuhudia msimu wa korosho unakuja, watu wanahitaji maji, wanahitaji huduma. Hali hii ya upatikanaji wa maji kama mwanzo umeizungumza, lakini kimsingi kwa siku tunatakiwa tuwe na matumizi ya kiasi gani hususan katika eneo letu hili la Mtwara?
Kwa ujumla sisi mahitaji kwa siku ni lita milioni 25 kwa maeneo yote ninayohudumia, ukichukua mjini na maeneo ya pembezoni kwa mujibu Ya maeneo yangu yanayohudumiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mtwara. Kiujumla uzalishaji wastani wake uko lita milioni 14 kwa siku. Sasa umeona milioni 14 na 25. Kiwango cha maji ambacho kinapatikana kwenye vyanzo vyetu bado kiko chini. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi jitihada ni kuongeza uzalishaji. Zipo jitihada za makusudi, tunashirikiana na wenzetu wa ofisi za bonde ambao wanahusika na utafutaji vyanzo. Tayari wameshaanza kufanya kazi ya kutafuta vyanzo Mtawanya, wameainisha maeneo mawili ya kuchimba visima. Mwaka huu wa fedha tunaenda kuchimba visima hivyo. Umeshuhudia mradi unaotekelezwa hapo, pia unagusa kule kwamba unaongeza uwezo wa miundombinu ya uzalishaji maji. Maana yake maji yale ambayo tunaenda kuyachimba kule tunataka yawafikie wananchi kupitia mradi huu. Kwa hiyo hilo nalo linaenda kufanyika pia, ili aliishi Mtawanya tu, tunaenda na vyanzo vingine ili tuweze kuongeza wingi wa maji, tuweze kupunguza kiasi chetu cha mgao, ili angalau upatikanaji wa maji badala ya masaa 20 pande hata ifike 22, 24 ikiwezekana.
Naam, lakini tukiendana sasa hivi tunashuhudia taasisi nyingi zinatumia mifumo ya kidigitali kupunguza urasimu wa shughuli za utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali. Na tunapoizungumzia Mtwara na uwekezaji, tunapozungumzia MTUWASA ni miongoni mwa taasisi ambazo kimsingi zinatoa huduma kwa wananchi ambao kimsingi wanakuja, wanaulizia bili, wanaulizia vitu gani. Lakini je, mmeboreshaje mifumo ya kidigitali ili kuhakikisha malalamiko au huduma haziwi na urasimu kupitia taasisi yenu?
Labda kwa kuanzia ndugu mwandishi, ni kwamba serikali imeliona hilo. Sasa hivi kwenye upande wa bili tuko na mfumo ambao tunatumika mamlaka zote tunatumia mfumo unaitwa Magis. Huu mfumo kwa kiasi kikubwa umepunguza malalamiko ya wananchi. Lakini pia niseme tu kwamba kwenye upande wa utengenezaji wa bili, unajua mwanzo wa kutengeneza bili ni ile eneo la mauzo ambao ni mita. Na lenyewe lile sasa, kama ambavyo umeona mkuu wa nchi aliagiza hivi karibuni kwamba kumekuwa na malalamiko, wananchi wanalalamikia bili, na akaelekeza kwamba sasa sekta ya maji tuende sasa kwenye utaratibu wa kuangalia uwezekano wa kuwa na mita za malipo ya kabla. Na sisi kama mamlaka hilo tumeanza utekelezaji wake. Tayari tumeshakwisha kununua mita za kuanzia kama za malipo ya kabla, mita kama 300 zipo. Tunasubiri mfumo tu ule wa maunganisho ule software iweze kukaa vizuri tuanze kuzitumia. Lakini pia tumeweka kwenye utaratibu, tumeweka mkakati wa kuanza kutumia mita za smart meter ambazo mtu anapata taarifa zote akiwa kwenye kiganja chake. Mtu akisomewa mita basi yeye anaona kule kila kitu kwenye kiganja chake, taarifa zote anazipata kule. Na nafikiri kwamba huu mfumo sasa ambao tunauendea wa smart meter ndio utakuwa kiboko ya mifumo yote. Na hii tayari sisi iko kwenye mkakati, kwenye mipango yetu ipo. Na tumefikiri kwamba kwenye mradi huu mkubwa tunaenda kuanza kufanya kitu fulani kuhusiana na smart meter. Kwa hiyo haya yote yanalenga kutekeleza maelekezo ya mkuu wa nchi, lakini pia yanalenga kutatua changamoto hizo za malalamiko za wananchi, ambayo mwisho wa siku naamini tukifika utekelezaji wake ukikaa vizuri, naamini kwamba malalamiko yatakwenda kuisha.
Naam, mtazamaji, kama tulivyoweza kusema kwamba tupo kwenye kipindi cha Mtwara Yetu, kipindi chenye falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Pengine mhandisi, tukiwa tunaelekea ukingoni, una wito gani sasa kwa wadau pamoja na wanamtwara kwa ujumla? Kwa sababu tunapozungumzia miundombinu hii ni miundombinu ambayo inahitajika kulindwa ili iweze isifanyiwe hujuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumeshuhudia serikali ina uwezo wa kuwa inafanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, lakini changamoto kubwa, watu wasiokuwa na mapenzi mema na wasiokuwa wazalendo wanakuwa na changamoto ya kuihujumu. Pengine mna wito gani kwa watu wa Mtwara kuhusiana na miundombinu tuliyokuwa nayo ili uwekezaji huu tunaouzungumza uweze kuwa na tija na utusaidie sisi wote kwa ujumla katika kurahisisha huduma hizi za maji ziwe zinapatikana kinaga ubaga?
Ni kweli ndugu mwandishi, ni kwamba sisi kama mamlaka peke yetu tunaweza tusifike mbali. Tunahitaji sana ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi kwa ujumla, kuanzia kwenye hatua ya ulinzi wa miundombinu, Angalau pale wekwe uzalendo, ingawa bado kuna hali ya baadhi ya watu ambao wapo kwa kiasi fulani katikati ya jamii ambao wana mlengo huo wa kuhujumu miundombinu. Tumeshuhudia siku za karibuni pia tumekuwa tukikamata wezi, tunaita wezi wa maji. Ni wale wenye malengo mabaya na mamlaka. Kwa hiyo sisi tuisi jamii ambayo ndio watu wetu hasa ambao tumepewa kwa ajili ya kuwahudumia, watupe msaada sana kwenye kutoa taarifa pale wanapohisi biashara fulani zinazoenda huko si haziko sawa, tupeane taarifa. Lakini nikiri wazi, unajua anasema kwamba usipo mshukuru kuna usemo mzuri sana ambayo Mheshimiwa Waziri anausema wa kwetu. Tusipowashukuru hao wananchi kwa kazi kubwa ambao wanaifanya, basi mioyo yetu itakuwa haina shukrani. Wamekuwa wakitupa ushirikiano, wanatupa taarifa kama ni leakage wameiona wanatupa, kama kuna wezi pia tunapata taarifa. Lakini kitu tunachokiomba tuwasihi ni kwamba waongeze jitihada kuhakikisha kwamba ushirikiano huu unakuwa mkubwa ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini pia niseme tu kwamba unajua sasa hivi kama unavyojua mama amekuja na 4 R's. Ile hizi 4 R's zinaweza kutusaidia kwamba tunahitaji wananchi wawe wavumilivu, resilience. Wavumilie. Kuna kazi kubwa ambayo serikali inafanya. Pande fulani labda hali ya huduma ya maji haijakaa vizuri, haijatangamaa au hivi, tuvumilie. Kama tulivyokwisha kueleza kwamba muda si mrefu miradi hii inaenda kukamilika na watapata huduma iliyoboreka vizuri.
Kiongozi, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kushirikiana nasi na kushiriki kipindi hiki cha Mtwara Yetu chenye falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Hakika watu wa Mtwara watakuwa wamefarijika na wamefahamu vitu vingi vinavyohusiana na mamlaka hii ya maji safi na usafi wa mazingira MTUWASA iliyopo hapa Mtwara. Hakika injinia, hongera, unaupiga mwingi. Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, hii ilikuwa ni kipindi cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Tumefahamu mengi kupitia yale yaliyojadiliwa na kuzungumzwa hapa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya MTUWASA hapa, maji safi na usafi wa mazingira, na tumezungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na falsafa hii na namna wanavyotekeleza miradi ya maji. Mimi sina la ziada, langu jina ni Mohamed Kemkem. Niwatakie siku njema, na hii ni Mtwara Yetu, kipindi chenye falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Asante.